Je, azimio lao na ahadi zao kwa Wakenya haswa wale wanaohusika na kilimo ni ipi, na je, limezaa matunda? Grace Kuria na taarifa hiyo kwa kina.
Kilimo. Sekta hii muhimu ilikuwa mojawapo ya nguzo tano kuu za Rais Ruto katika manifesto ya Kenya Kwanza, kiasi kwamba aliahidi kuwekeza angalau bilioni 250 katika miaka 5 ili kukuza sekta hiyo na kupunguza uagizaji wa chakula cha msingi kwa asilimia 30. Rais pia aliahidi kutoa mbolea ya ruzuku kwa wakulima, pengine ahadi ambayo iliwavutia wengi. Na inaonekana alitimiza ahadi yake. Awamu ya kwanza ya mbolea ya ruzuku ilizinduliwa Januari mwaka 2023.
Hiyo fertilizer na mahindi itaandamana pamoja na itazaa.
Tulijaza mafomu zaidi ya mara mbili, na tukienda Kajiado tunaambiwa haijakuja kutoka Nairobi.
Rais ametangaza kuanza kwa awamu ya pili ya programu hiyo, huku bei ya mbolea ikishuka kutoka shilingi 3,500 hadi shilingi 2,500.
We are providing farmers with fertilizer whose formulation is customized to feed crops with their specific requirements of elements and address local soil nutrient composition.
Hiyo fertilizer haikuwa mzuri. Hiyo fertilizer nini, nitrogen yake iko chini sana. So ndio tunaambiwa eka moja tutumie fertilizer mbili.
Sasa watu tofauti wana kadirio tofauti. Ripoti ya Mzalendo kwa mfano, katika kutoa ahadi ya ahadi zilizotolewa na Rais Ruto, inaashiria kwamba ahadi ya kupunguza bei ya mahindi hadi shilingi 100 kwa pakiti ya kilo 2 kutoka shilingi 200 imevunjwa. Usinielewe vibaya, bei ya unga imepungua kutoka shilingi 197 kwa kila pakiti ya kilo 2 mnamo Agosti mwaka 2022 kulingana na ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya KNBS, na sasa ni wastani wa shilingi 187 kulingana na hundi ya TV47, lakini sio 100, sio?
You look at subsidizing consumption and at some point you ask yourself, okay, where are we getting the resources from? But on the other side, when you say, okay, let's subsidize production, of course it doesn't work. It's not a panacea on its own, but what we are anticipating is that that then leads to a scenario where by virtue of increased productivity, of course, you then have the kind of medium to long-term effect that with greater supply of food, then prices come down and we can afford those prices.
Ahadi ya kubadilisha wakulima maskini milioni 2 kutoka upungufu wa chakula hadi wazalishaji wa ziada kupitia fedha za pembejeo na kupiga jeki jitihada za kuwapa wakulima mafunzo ya kuboresha shughuli zao za kilimo imeanzishwa kulingana na shirika la Mzalendo. Wadau wa kilimo pia wanaona kuwa hakujakuwa na mgao wa kutosha wa bajeti kwa sekta hii.
Your reference point is what we call the Maputo Declaration, where African countries committed to spend at least 10% of their budgets on agriculture.
Waziri wa fedha alitangaza kutenga shilingi bilioni 49.9 kwa kilimo kutoka bajeti ya trilioni 3.68. Kulingana na wataalam, ni wakati tu ndio utakaoonyesha ikiwa hatua zilizochukuliwa na rais zitaweza kutosha kupunguza gharama ya maisha nchini. Grace Kuria Kanja, TV47.